Moyoni mwake hakuna Mungu. Sasa ninaamini kabisa wewe uliyepata nafasi ya kushiriki ibada hii, kama ulikuwa hauamini, hebu anza kuamini. Haleluya! Na ukiona jirani yako anasinzia kidogo, hebu mnunulie pia hata soda baridi, mwambie mpendwa, tuko pamoja katika ibada. Haleluya, haleluya, haleluya! Nimshukuru Mungu tena kwa ajili ya uongozi wa Raphael Group, na niseme tu Mungu awabariki kwa kazi njema sana inayoendelea mahali hapa. Nilikuwa nikiwaza sana, lakini pia nikawa ninafikiri, nikamwomba Mungu sana nishirikiane nini na wewe mtu wa Mungu ulio muhimu sana ambaye upo katika hili eneo. Yamkini pengine ujumbe wa leo kuna sehemu utakufungua. Amina. Na kama kuna mtu anaandika nani mwetu. Narudia tena, jinsi gani hekima ya kimungu inaweza kutuletea mafanikio ya kimwili na kiroho maishani mwetu. Unaposoma kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili, anasema, mzee Gayo mpenzi nikupendaye katika Bwana, ninaomba ufanikiwe kimwili na kiroho. Na ninamshukuru Mungu tena kwa mara nyingine anayetoa nafasi ya nyinyi kuonana kila Jumatano. Hata kama mimi nisipopata nafasi ya kuja ibada za Jumatano, lakini pia ninaamini watumishi ambao Mungu anawatumia hapa wanakuletea kitu kilicho sahihi. Na ni kwa nini nimekushirikisha ujumbe huu? Kusudi la Mungu katika maisha yetu, alikuwa anataka tufanikiwe katika maeneo makuu mangapi? Mawili, kiroho pamoja na kimwili. Lakini na hiyo ndio sababu ambayo pia imetufanya tukutanike mahala hapa. Lakini pia tafsiri yake nini? Hapa ninaamini kila mmoja kuna mahali anaabudu au kuna mahali anasali. Na kama kila mmoja wetu kuna mahali anaabudu au kila mahali anasali, tafsiri yake hapa tunachungwa na wachungaji wa aina tofauti, si ndio wapendwa? Lakini wote wanatumia Biblia moja. Lakini pia tunapokutanika katika eneo kama hili, nikawa nimepata ufunuo huu ya kwamba pia kumbe hata sisi ambao tunafanya kazi katika ile eneo, Mungu aliyemwandaa mtu huyu ni mchungaji wetu wa kutusaidia kucontrol maisha yetu kimwili. Haleluya. Sasa hapa kuna kitu ambacho nataka tujifunze. Mahali popote palipo na mkusanyiko wa watu, sio kila mtu anaweza akawa sahihi. Sasa maombi yangu mchana wa leo kwako mtu wa Mungu, kama uko mahali hapa, baada ya kuwa umekwisha kusikiliza ujumbe huu, hebu jitahidi pia uweze kuchukua hatua ubadilike. Amen. Nitasoma maandiko haya kwenye kitabu cha Injili ya Luka sura ya 16 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 8. Sikiliza vizuri sana sentensi hizi. Maneno haya ni yeye anatapanya mali zake. Akamwita akamwambia, ni habari gani hii ninayosikia juu yako? Toa hesabu ya uwakili wako, kwa kuwa hauwezi kuwa wakili tena. Yule bwana akaambiwa anaondolewa uwakili. Sasa akawaza moyoni mwake akasema, nifanyeje? Maana bwana wangu ananiondolea uwakili. Kulima siwezi, kuomba naona haya, ninajua nitakayoyatenda. Akawaita wadeni wa bwana wake, kila mmoja akamwambia. Wa kwanza akamuuliza, wawiwani wewe na bwana wangu? Akasema, vipimo vya mafuta. Akamwambia, twaa hati yako, keti upesi, andika 50. Kisha akamwambia mwingine, na wewe wawiwani na bwana wangu? Akasema, makanda 100 ya ngano. Akamwambia, twaa hati yako, andika 80. Yule bwana akamsifu wakili dhalimu kwa vile alivyotenda kwa busara, kwa kuwa wana wa ulimwengu huu katika kizazi chao wenyewe huwa na busara kuliko wana wa nuru. Wana wa nuru ni walokole. Wokovu tulionao tunautumia vibaya. Leo ndani ya jiji la Mbeya, Tanzania, barani Afrika na ulimwenguni kote, kumezuka asilimia nyingi sana za manabii wengi wa uongo. Iwa miongoni mwetu pia hata hapa watu aina hiyo wapo. Sikiliza nikwambie mpendwa, Mungu wetu ni wa kanuni, na kama Mungu ni wa kanuni pia lazima tujifunze. Katika ulimwengu huu hakuna mafanikio yanakujaga kirahisi. Kila kitu ambacho unakiona kipo, lazima ujue ni vision, ni maono ambayo Mungu alitia ndani ya mtu na akakubali kuyagharamia.
Na kama ni nje, kama ni hivyo, basi Mbeya pamoja na Tanzania nzima ingekuwa ni vurugu na pangekuwa kapatoshi. Sasa nikurejeshe katika kisa hiki. Hapa Yesu alikuwa ametoa mfano, lakini habari hii ilikuwa ni ya kweli. Akaketi na wanafunzi wake akawaambia maneno haya. Anasema palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa anaitwa tajiri. Anasema mtu yule alikuwa amemwajiri mtu ambaye pia kwa maana nyingine alikuwa ni boss katika lile eneo. Lakini pia yule mtu alikuwa akifanya kazi vizuri. Na unapofuatilia sentensi hii unagundua kwamba kitu ambacho Yesu alitaka kukiweka wazi kwetu, maana yake katikati ya jamii tunayoishi kuna roho za uzushi, kuna roho za uongo, kuna roho za uchonganishi. Na mtu yeyote anayefanya vitu vya jinsi hii lazima pia ujue aweza pia kuwa wakala wa shetani, kwa sababu mtu kamili aliye na Mungu hawezi akazusha vitu. Sasa Yesu hapa anatupatia fundisho, anasema mtu huyu alipokuwa amezushiwa na hakuwaza hata siku moja kama kuna siku kutakuwa kuna mabadiliko, kama ambavyo pia hata wewe leo hauwezi ukajua hatima yako ikoje. Kitakachokusaidia ni maneno ya Mungu kuweza kuyashika na kuyatunza vizuri. Haleluya! Kwa hiyo bwana yule akaendewa na bwana wake akamwambia, kwako nimesikia taarifa mbaya, ni habari gani hii ninayoisikia? Wala hakumpatia nafasi ya kujitetea. Akasema, nachotaka utoe hesabu ya uwakili wako kisha nikuondoe kazi. Mtu yule, kitu ambacho ninajifunza hapa, alikuwa ana hekima ya kimungu. Kwa mtu wa Mungu, unapokuwa na hekima ya kimungu itakusaidia kuleta majibu katika maisha yako tofauti na wanadamu wanavyowaza au wanavyofikiri. Na maandiko yanasema bwana yule akawaita wafanyakazi wa yule bwana, akamwita wa kwanza, akamwambia, ndugu yangu, wewe unajua kuna deni unadaiwa hapa, lakini leo nataka uchukue hati yako, nataka nikupunguzie deni. Akaita watu watatu. Lakini pia lengo kubwa hapa lilikuwa ni nini? Tunachokiona kwa ndugu huyu, alikuwa akitengeneza mazingira, alikwisha kufahamu hatima yake ya maisha. Asipotengeneza vizuri mahusiano na watu anakwenda kwisha. Na ndio maana huku mwishoni anasema kuomba siwezi, wala kuiba siwezi, na ninaona haya. Ndipo Mungu akampatia ufunuo wa jambo hili. Kumbuka ninachozungumzia, mpango wa Mungu kwa Mkristo yoyote yule, anataka tufanikiwe kimwili pia pamoja na kiroho. Sasa ndugu huyu yaamini kabisa kwamba alikuwa anamcha na kumtumikia Mungu, ndipo Mungu akampatia ufunuo wa kutengeneza mazingira. Yule bwana alipoachishwa kazi, wale watu wakampokea, wakaona mtu ni muungwana sana, kwa sababu tulipokuwa tuna shida aliweza pia kutufanyia njia. Haleluya, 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 haleluya. Watu wengi maisha yao yanaharibiwa ni kwa sababu ya mtu fulani. Unaweza usiwe na mtu unafanya ile kazi hapa, lakini kule nyumbani unakoishi. Lakini pia stamina yako ya kiroho itategemea unazikabili vipi zile changamoto. Tunachokiona hapa, mtumishi huyu kilichomsaidia ni hekima ya kimungu. Sasa hekima ya kimungu haiwezi kaja kwako kama ni mtu ambaye unakuwa ni mkaidi katika mambo ya ibada. Haiwezekani watu akatoa muda ili pia tusikilizane maneno haya, alafu pia mtu mwingine akawa anapuuzia. Sikiliza nikwambie mtumishi, unaweza ukawa unaole kwa Bwana. Kila kitu ambacho Mungu anakifanya, kama alivyoongea pale awali, anakitunza katika rekodi yake. Sasa katika somo langu hili limegawanyika katika pointi kuu mbili. Pointi namba moja ambayo itakusaidia siku zote, jitahidi kujihusisha. Kwa hiyo nisikilize mtu wa Mungu, ili pia tuweze kuendelea vizuri kiroho na kimwili, itategemea aina ya watu ambao tunashirikiana nao katika maisha yetu. Hili ni jambo la msingi sana. Na mpo pia miongoni mwenu hapa, kuna mahali pia mlikuwa mnaabudu, lakini pia kuna baadhi ya watu wakasimama wakatengeneza roho za uzushi kukufarakanisha wewe na huyo mchungaji ambaye anakuhudumia. Ninachotaka nikwambie leo, baada ya ibada hii kwisha, nenda ukafanye matengenezo, ukaombe toba, kwa sababu pia ukumbuke si jambo rahisi kusimama na kukesha, pia kuziombea roho za watu. Mfano wa kichungaji pia ni mfano hata wa ndugu Aliyetuajiri katika hili eneo. Unaweza kuona ni jambo rahisi. Mtu aliyoko katika hili eneo, yeye ni mchungaji wetu kimwili, anatusaidia kuweza kuendesha maisha yetu kwa kushirikiana. Wewe unao ujuzi, yeye anayo namna nyingine. Tukishirikishana namna hii, tunafanya kitu ambacho kinakuwa ni baraka kuanzia hapa mpaka kwenye familia zetu, na chochote ambacho nakipata, ili pia Mungu aweze kukuinua. Wakumbuke hata wachungaji huko unakoabudu, kuwapelekea pia hata sehemu ya 10. Na kama pia kuna mtu anakugonganisha nao leo, pia kwambie kama Mungu amekuamini, uko chini ya baba fulani wa kiroho, awe ana suti au hana suti, ujue huyu amebeba dhamana kwa ajili ya maisha yako. Na najisikia mzigo kwa ajili ya kuweza kuwasemea kina baba hawa, kwa sababu mimi ni mchungaji, ninaelewa kazi walionayo. Lakini pia leo kuna baadhi ya watu wanashiriki kuzipua huduma kama vile namna ya ushabiki wa kimipira. Mambo ya kimungu ukumbuke ni tofauti sana na mambo ya kiroho. Hizo huduma zipo kwa ajili ya kutusaidia katika ulimwengu. Lazima ujue kwamba tunapita na tutakwenda kutoa hesabu. Na kama mtu wa Mungu leo amesema naye kushiriki pamoja nasi katika hizi ibada, lazima tuwe makini na ni watiifu sana, tutamwona Mungu. Kinyume na hapo itakuwa ni ngumu sana. Kwambie Mungu ni wa kanuni, na Mungu pia anajua nia zetu. Kwa nini ameninyima mimi akampa mtu fulani? Unapomjua Mungu ndani yako kunakuwa na moyo wa amani. Haleluya! Zingatie mambo haya ya msingi. Nambari moja, kuhakikisha kwamba unakuwa ni mtii na ni mnyenyekevu kiasi gani kuweza kuyatunza maagizo haya, wewe mwenyewe unajijua moyoni mwako. Na ninaomba Mungu akusaidie mchana wa leo uweze kuyaelewa haya katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Nimekuambia pointi moja ya msingi, jitahidi sana kutafuta watu sahihi. Hilo ni jambo la msingi. Kila mtu unayemwona duniani kuna mtu ambaye Mungu amemwandalia. Sasa changamoto iko hapa. Je, kiwango chako cha kumjua Mungu kikoje ili pia aweze kukuthibitishia? Lakini pia kama Mungu aliyekusudia pia nasi kama ndugu tuwepo katika hili eneo, je, wakati mwingine tunakuwa na mzigo kiasi gani wa kuweza pia kumwomba Mungu, aidha kwa ajili ya kampuni yetu hii au aidha pia kwa ajili ya rafiki yako ambaye pia uko naye katika hili eneo? Na ukifanikiwa katika hayo, utakuwa umetenda jambo jema katika ufalme wa Mungu. Utahesabika kwamba kuna mtu ambaye pia Mungu anajua kabisa mtu huyu ndani yake nilitia kusudi kamili, naye amelitambua na amesimama katika zamu. Tukikaa katika hayo, wapendwa, tutamuona Mungu. Watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, naam hao wanakesha kwa ajili ya roho zenu kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hayo kwa furaha, wala sio kwa kuugua, maana isingelifaa ninyi hivyo. Sasa huyu ni mwandishi wa kitabu cha Ibrania, anazungumzia maneno haya ili pia tuweze kufanikiwa. Watu wanaotuongoza lazima pia tuwatii na kuwanyenyekea, kwa sababu kile kitu ni Mungu anakuwa ametia ndani yao. Unaposoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8, anasema kila afanyie dhambi afanya uasi. Na wakati mwingine pia nisegee mbele kidogo, unaposoma pia hata Warumi 13 mstari wa kwanza inasema pia zitiini hata mamlaka zilizoko serikalini, kwani hakuna mamlaka ambayo Mungu hakuruhusu iwepo. Sasa changamoto kubwa tulionao leo, tunaishi na watu ambao ni wajuaji sana, na wanatupandikizia roho za viburi. Unaposoma Mithali 16 mstari wa 5, Mungu anasema huwa anachukizwa sana na mtu yeyote mwenye moyo wa kiburi. Kwa wapendwa, ili pia tufanikiwe, Mungu atusaidie sana, pia tuwe wepesi sana kuzingatia maelekezo na maagizo ambayo pia tunayapata. Aidha kanisani unakosali, unaweza ukashangaa pengine mmekubaliana ibada inaanza saa 3, lakini wewe muda unaokwenda unaujua wewe. Lakini pia wakati mwingine hata katika ile eneo ambalo pia tunafanyia kazi na kupata riziki zetu, mahali hapa pia lazima ujue Mungu alikwisha kujua kabla wewe hujazaliwa. Sasa unapofuata ile maelekezo, unapopendeza moyo wa management, pia unakuwa umegusa moyo wa Mungu. Leo kuna dhana ambazo watu wamekuwa wakiziongelea vibaya, lakini mtu wa Mungu, nataka nikushauri pia wewe leo, ukitaka umuone Mungu maishani mwako, wakati mwingine unyenyekevu sio ujinga.
Katikati yetu katika damu yako takatifu, damu yako Yesu, ninaomba mfalme amani, masikio yetu, akili zetu na ufahamu wetu, mfalme amani, ukafunguke na pia ukayatunze maneno haya, mfalme amani, kwa jina lako takatifu, pia tukaweze kuyatendea kazi katika damu yako takatifu. Wakati huu na wasaa huu, ninaomba Yesu Kristo wa Nazareti, Roho Mtakatifu apite katikati yetu, aweze kutuongoza katika jina la Yesu Kristo katika maisha yetu ya kila siku. Ninavunja kwa damu ya Yesu Kristo kila viambaza vya ibilisi.